Watu wengi wanaishi wakidhania kwamba ile madhabahu ambaye wako naye inawasaidia, lakini ile madhabahu bado ndio inakufinya. Wengi wamekaa bila kujua ya kwamba madhabahu ya baba yao ndio inawakula. Wengi wamekaa bila kujua kwamba madhabahu ya kwao ndio inawasumbua. Wengi wamekaa bila kujua kwamba madhabahu ile iko kwao ndio madhabahu ambayo inawakula kwa maisha yao. Na ndio maana ukapata ya kwamba katika maisha yako ni vizuri sana kuweza kuelewa madhabahu ni nini. Jambo la kwanza, kuvunja madhabahu ya kwenu inasababisha wewe kupata madhabahu mengine mapya na njia ingine mpya. Ndio vile watu wa kwenu ama kule ulitoka kuna matatizo, usiishi kwa hiyo matatizo. Mwanadamu amebeba madhabahu mawili, maana hakuna mwanadamu hakusaliwa. Hata kama hujui baba yako yuko, hata kama hujui mama yako yuko, lakini mwanadamu amezaliwa na watu wawili. Na mtu anapokuwa amezaliwa na watu wawili, kuna madhabahu ya kwake na mama yako na kuna madhabahu ya kwa baba yako. Sasa wewe uko hapo katikati, ndio madhabahu wewe ukapatikana ukaitwa fulani. Na ndio maana ukapata ienda ikawa madhabahu ya mama yako ni madhabahu ambayo ni ya watu kutokuendelea, ama madhabahu ya kisirani, ama madhabahu ya kifo. Kwa baba yako kunaweza kuwa kuna madhabahu ya umaskini. Umaskini si kumaanisha kwamba hauna pesa, no. Umaskini unaweza kuwa uko na pesa, lakini ile roho ya umaskini inakula jasho lako. Kuna madhabahu yanakula jasho la watu. Unapata yes, umefanya kazi kwa bidii yote ile inayowezekana, lakini nothing you can save. Hakuna kitu unaweza save. Yaani madhabahu ya kwenu haikupi excess ya kusave any money. Unapata unaanzisha kitu akifiki mwisho. Kama we ni pastor unaanzisha ministry haifiki mwisho. Kama we ni mkulima unaanzisha kulima haulimi. Unapata ya kwamba maisha yako yako tu pale, lakini nothing kwako ambayo inaweza kuendelea. Kuna vitu tano kwa ufupi, mtazamaji, katika ninapofundisha about lesson ya madhabahu, shetani anaataki sana vitu tano kwa mwanadamu. Anaataki kichwa chako ambaye ndio imebeba vitu tano: akili, imebeba macho, imebeba mapua, imebeba mdomo na imebeba masikio na imebeba akili. Imebeba kichwa chako, imebeba akili, imebeba masikio, imebeba mapua yako, imebeba macho na imebeba mdomo. Ya pili ni mikono yako, ambayo mikono yako ndio utaandika cheki, ndio inapokea. That's why Yesu alisema nitabariki kazi ya mikono yako. Ya tatu ni kitofu, inasimamia uhai. Ya tano ya nne ni nini? Ni miguu yako chini. So mtazamaji, tunapokuwa tukivunja madhabahu haya, lazima uyaplanie, lazima uamue ya kwamba sitakosa ibada ile ya tarehe 11, ili ukipata kamafuta aka, hata ugawie mtu wa kwenu, mwambie kuja hapa, wacha nikupake kichwa hapa tu kidogo, nikupake mikono, nikupake kitofu, nikupake miguu. Haka nabii alisema 2024 commanding blessings inakuja. Yesu alichukua kamkate kamoja, kamkate samaki wawili na kamkate, akabariki ikawa mikate nyingi. Basi hivyo hivyo ndivyo inatakikana. Musa alichukua vimbo akaweka hivi, nyoka ikatokea, Farao wakasabaratika, bahari tukaruka. Nitainua hiyo vimbo Jumapili, don't miss. Sunday nitainua hiyo vimbo, maana ndio itakuwa ibada ya kwanza ya kupita juu ya madhabahu na kukaribisha roho ya commanding blessing na kuvunja madhabahu zote za kishetani. Remember ya kwamba madhabahu huwa haizeeki, madhabahu huwa haitolewi, madhabahu huvunjwa, kwa sababu maandiko inasema Mungu akamwambia Gideoni, vunja kwanza madhabahu ya baba yenu, ndio wewe unijengee madhabahu mengine. Sawa? Kwa hivyo Jumapili, mtazamaji, tutakuwa tunapambana na madhabahu ya kijamii. Kama kwenu watu wanaambiangwa hawafaulu, wewe utakuwa wa kwanza kufaulu na kwenu na itakuwa sawa. That's why kama mafuta yako akikapata, utatumana hata nyumbani. Niko nasa kutosha, niko nasa hiti ya 30,000. Utachukua haka kako na roho. Kanaweza kuwa kadogo kwa macho yako, lakini kanaweza kuwa kifunguo ya family nzima. Kanaweza kuwa kadogo kwa macho ya kawaida ya mtu ambaye ana roho, lakini kanaweza kuwa msaada wa kuondoa kansa, kuondoa ukimwi, kuondoa pressure, kuondoa umaskini kwa maisha yenu. For your information, hakuna mtu alizaliwa haishi kwa shida. Hakuna mtu aliokoka haishi kwa shida. Sunday watu waliokoka wengi sana sana. I thank God for that. Zile nafsi ziliacha shetani zikaingia kwa Mungu ni nyingi sana, na hiyo ndio my duty. So mimi nakutia moyo nikikwambia pambana inavyowezekana on Sunday, hata kama unatoka Kisii, unatoka Migori, unatoka Kakamega, unatoka Kisumu, unatoka Busia, unatoka Meru, unatoka Nyeri, unatoka Makueni, unatoka Kitui, all over, make sure umefika.
Hakikisha kwa njia yote umefika ibada hiyo ya kuvunja madhabahu. Watu wanaanza kuingia Friday usiku, watu wanaanza kuingia Saturday, Sunday. Ibada ya kwanza by 6:40, believe me, itakuwa imejaa. Au nimalizane nao waende. Ibada ya pili ianze saa 3:30, kifika saa 7 tuanze kupita juu ya madhabahu. Wow, itakuwa baraka. Leteni wagonjwa, watu walielemewa na nguvu za giza, na utaona vile Bwana atakavyofanya.